Inasherehekea kupata uraiya rasmi siku moja baada ya Rais Kenyatta kutangaza kuwa jamii hiyo ingali au sasa imeingia kwenye orodha ya kabila zinazotambulika kisheria humu nchini. Washona wakiwa ni kabila la 45 na la hivi karibuni kupata uraiya baada ya jamii ya Makonde na Waasia wa Kenya mtawalia. Jamii hiyo imekuwa ikitafuta uraiya kwa miaka sasa.
Mimi niko na furaha sana Kenya ilitupokea kwa sababu mahali tunaishi hizi sehemu za Kiambu, sasa tuko kama ndugu na ndugu, hatuna problem yoyote, hata hawatibagui. Unaona hata sisi tuko na workshop hivi tunafanya kazi wana hivyo hivyo tu, hatujabaguliwa kwamba sasa wametubagua kwamba nyinyi wageni nini. Wanatujua lakini kwamba sisi wazazi wetu walitoka wapi nyumbani, lakini walitoka Zimbabwe ama Zambia, lakini kutubagua kwamba sasa nyinyi hivi hivi msifanye kazi na nini, hakuna. Tuko kama jirani tu.
Tunamshukuru pamoja na bunge lake. Tunawashukuru mpaka MCA wa huku Kinoo juu ametushughulikia mpaka dakika ya mwisho. Mungu awabariki, awabariki wote pamoja na familia zao. Asanteni.
I'm appreciating for the government for giving us this chance to be Kenyans. Yeah, for receiving us, for accepting us. Yeah, all Kenyans, even Kenyans have accepted us. So it's just we feel we are happy. Yeah.
Pia ningetaka kushukuru sana sana serikali yetu ikiongozwa na rais wetu, kwa sababu Rais Uhuru Kenyatta, hili jambo umefanya, sio wewe tu litabariki ama kusaidia, lakini umeachilia baraka kwa nchi yetu ya Kenya, kwa sababu hawa watu ni wanamcha Mungu na umewasaidia.
Na mtazamaji.